Labda na malengo yako yakoje kwenye muziki pamoja na kwenye studio?
Malengo makubwa sana kwa sababu siku sio nyingi hii studio itakuwa ina product vitu vya kwenda kimataifa vinavyomtukuza Yesu.
Mm.
Ya, kwa hiyo malengo yangu makubwa sana nione hii studio inamtumikia Mungu.
Mm.
Hayo ndio malengo yangu makubwa sana. Yaani tutafanya, lakini kama imtumikie Mungu, imani yangu inakuwa haipo.
Mm.
Natamani tu inamtumikia Mungu wakati wote. Na maana kitu tunachomuomba Mungu analetea watu sahihi.
Okay.
Yeah.
Na pengine mtu ambaye anatamani kuja kufanya kazi na wewe katika studio hii ya Tuzo Music Studio, una kipi cha kumwambia?
Yeah. Naambia karibu sana, lakini pia namwambia pia aelewe kabisa anakuja kumtumikia Mungu. Yaani aelewe kabisa kwamba naenda studio ya Tuzo. Cha kwanza najua anaenda kumtumikia Mungu. Hiyo jambo la kwanza. Yaani jambo la pili, awe na uhakika kwamba ana kipawa, ana kipaji cha uimbaji. Au kama ni cha kupiga muziki au cha kufanyaje, kivyovyote vile, lakini aamini kwamba ana hicho kipaji.
Okay. Mtu akitaka kuandikiwa nyimbo?
Yeah, tunaandika nyimbo nyingi sana. Hata juzi tumetoka kumwandikia mwimbaji hapa, alikuja ana beat alikuwa hajaandika, tukamwandikia. Tuna ushirikiano yani.
Mm.
Unaweza ukaja hapa siku moja ukuta watu wengi, usiogope, yani ndivyo tulivyo, yani tunakuwaga hivyo.
Mm. Okay.
Yeah.
Na pengine safari ya huduma yako kwa ujumla, labda ni umejifunza vitu vya namna gani, umekutana na changamoto zipi au hujakutana na changamoto zozote zile?
Alikutana na changamoto. Nyingine sikuzitegemea. Sijawahi kufikiria kama kwenye kumtumikia Mungu kwa uimbaji, unaweza kukutana na mwimbaji mwenzako akakukunjia.
Mm.
Unaweza kukutana na mwimbaji mwenzako akakunyima ushirikiano kabisa. Unaweza kukutana na mwimbaji mwenzako akufanyia kitu ambacho wewe mwenyewe ukashtuka yeye.
Mm.
Yaani unasema lakini mwisho wa siku tunaendelea. Tunaendelea, lakini yote kwa yote changamoto nyingine kubwa ni kuafford mfano gharama za video. Na sometimes unakuta una nyimbo nzuri. Kwa mfano kama hapa sasa tuna nyimbo nzuri sana, lakini namna ya kudesign ile video inakula hela nyingi sana kwenye video.
Mm.
Kwa hiyo hapo changamoto inakuwa kwenye uwezo wa kuafford kila kitu. Yaani kwamba hii video tunataka iwe hivi, lakini ili iwe hivi inahitaji hela kiasi fulani. Unakuta hicho kiasi hakijafika.
Okay. Na nyuma ya mafanikio yako uko mwenyewe au kuna sponsor?
Hakuna sponsor. Ni mimi, lakini pia kuna watu wananisupport kama familia, lakini sio management au ni watu tu wanaamua kusimama na mimi.
Mm. Mm. Okay.
Yeah. Lakini sio kwamba ina management au sponsor.
Na pengine labda tutarajie kukuona kwenye management fulani au hauna mpango bado?